Nyasa! Viva Rais Samia, viva!
Ni kauli mbiu ya safari ya kutalii katika wilaya ya Nyasa inayokwenda kwa jina la Twenzetu Nyasa, iliyoandaliwa na kuratibiwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Kelvin Chale. Ziara hiyo ya siku mbili ya tarehe 20 na tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2023 kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo katika wilaya ya Nyasa. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika wilaya ya Nyasa, mwenyekiti wa UVCCM Kevin Chale anasema mkoa wa Ruvuma una vivutio vingi vya utalii ambavyo havifahamiki kwa wakazi wa mkoa huu pamoja na wageni. Hivyo ziara hiyo ni mwanzo wa kutangaza vivutio vilivyopo mkoa wa Ruvuma na kuhamasisha utalii wa ndani.
Tupo hapa katika wilaya ya Nyasa kwa ajili ya kuja kufanya tour ya utalii. Sisi kama umoja wa vijana tuna lengo la kutangaza vivutio na fursa zote zinazopatikana ndani ya mkoa wa Ruvuma, lakini kwa upendeleo tukasema tuanze na wilaya ya Nyasa. Charity begins at home. Kwa hiyo nikasema acha nianze nyumbani. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kutangaza vivutio vyote na maeneo ambayo watu wanaweza kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunaanza na Nyasa, then tutaendelea na wilaya zingine, tutapita hizo wilaya zote. Lakini kikubwa mimi niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, lakini pia kuwakuta mama zangu na wenyewe wametupokea, sisi tumefarijika sana.
Kwa majina naitwa Paulo Lugongo, ni kaimu katibu tawala wilaya. Karibuni sana Nyasa. Kama mlivyokwisha sema, Nyasa ni kitovu cha utalii, ni peponi. Mnakaribishwa sana, vivutio viko vingi, kuna fukwe nzuri kabisa zenye mchanga ambao unaweza kukumasaji miguuni ukajisikia uko vizuri muda wote ukiwa unatembea kwenye ziwa. Lakini pia tuna visiwa kama mnavyofahamu, kuna kisiwa cha Rundo pale, kuna wanyama wamewekwa pale, lakini pia kuna kakakuona. Kwa hiyo kama kuna watu hawajawahi kumuona kakakuona, mkienda pale mtamkuta. Ila pia kuna hifadhi ya Lipalamba ipo pia, ina wanyama tembo, simba weupe na kadhalika. Kwa hiyo mnakaribishwa. Lakini kuna milima kwa ajili ya hiking. Kwa wale ambao wanapenda kupanda milima, karibuni sana.
Twenzetu Nyasa Tour 2023 ikaanza kwa utalii wa fukwe za Ziwa Nyasa, ambapo pamoja na kujionea fukwe hizo washiriki wakapata fursa ya kuogelea. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Nyasa anasema.
Kwanza mimi naitwa Flavian John Matembo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyasa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa uzima na kuiona siku ya leo. Ni siku ambayo kwangu imekuwa ni siku ya kihistoria sana katika wilaya ya Nyasa, kwa sababu ni siku ya leo ni siku ambayo imekuwa na tour ya UVCCM mkoa wa Ruvuma na imekuja Nyasa. Kimsingi Nyasa tuna sehemu nyingi sana ya vivutio vya utalii, lakini vilikuwa vionekani. Lakini sasa kwa tour hii watu wanapata fursa ya kujua kwamba Nyasa kuna kitu fulani, Nyasa kuna ziwa, Nyasa kuna milima, Nyasa kuna visiwa, lakini Nyasa pia kuna hifadhi ya mbuga za wanyama nzuri ambazo hutumii gharama kubwa kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma.
Kwa majina yangu naitwa Mohamed Salimini, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Mbinga. Kiukweli kwanza nipende kupongeza Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Ruvuma kwa kuandaa ziara hii ya kimafunzo lakini pia na kiutalii ili kuweza kutembelea vivutio mbalimbali katika mkoa wa Ruvuma. Tumeanza na wilaya ya Nyasa. Sisi kama Mbinga tumeshiriki kikamilifu, vijana wamejitokeza wengi zaidi ya 65 kwa ajili ya kushiriki katika jambo hili. Lakini pamoja na hilo, vivutio ama utalii wa ndani, tangu Mheshimiwa Rais aanze kutangaza Royal Tour, na sisi kama umoja wa vijana tumefuata kwa vitendo sasa. Hii inawasaidia vijana kujua vitu mbalimbali katika nchi yao. Lengo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kampeni yake ile ya Royal Tour.
Wakizungumza na Tokazamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali wa tour walioshiriki Twenzetu Nyasa Tour 2023 wanaeleza walichojifunza, huku wakitoa wito wa kujenga utamaduni wa kufanya utalii wa ndani.
Ni baadhi ya vivutio vilivyopo ndani ya wilaya ya Nyasa, lakini pia ningependa kutoa wito kwa mikoa mingine na kwa taifa kwa ujumla wakaribie sana ndani ya mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Kuna vivutio vingi na vingi na vingi sana.
Hatuwezi kuvionyesha vyote, lakini kaeni tayari, kila tunapoenda sehemu tutakuwa tunaonyesha. Lakini pia hapa nyuma ni Nyasa, watu wanaenjoy, watu wanafurahi, kuna fursa mbalimbali, kuna watu wanavua samaki, wanajipatia riziki zao, maisha yanaendelea. Kuna vijana tunaona wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali kama kuwasafirisha watu kutoka hapa.
Kikweli ni jambo ambalo ni la kipekee sana lililofanywa na Jumuiya ya Vijana Mkoa wa Ruvuma, kwa sababu ni jambo ambalo linakwenda kutangaza utalii wetu ndani ya mkoa wa Ruvuma. Na kama tunavyojua, wilaya ya Nyasa ni wilaya ya kipekee sana katika masuala ya kiutalii. Ni wilaya ambayo inaongoza katika mkoa wa Ruvuma katika sekta ya utalii wa fukwe. Sasa kuna fukwe nyingi ambazo zipo ndani ya wilaya ya Nyasa, zinaonekana na nyingine hazionekani, inabidi tuzitangaze. Vivutio vipo vingi sana na wilaya ya Nyasa, na kama mnavyoona wenyewe hapa namna gani jinsi watu wanaogelea, wapo ufukweni, wanacheza michezo mbalimbali. Hiyo ndio utalii ambao tunaohitaji.
Nimefurahi kwa sababu kwanza tunafahamiana, lakini pia tunaweza kuongea mawili matatu kuhusiana na kuinuana kiuchumi, lakini pia maendeleo kwa ujumla. Unapoongelea maendeleo, maana yake ni pamoja na kuwa na furaha, ku have fun. Kwa hiyo unapo have fun utapata uchungu zaidi wa kutafuta pesa na kuhakikisha kwamba unafanya maendeleo.
Kwa jina naitwa Matayo Jackson Sylvester, ni meneja wa hili eneo ambalo maarufu kama The Vibe, kwamba sasa hivi tunaenda kwenye wakati ambao vijana tunakaa, tunaamka, tunaangalia maendeleo ya nyumbani. Kwa hiyo niwapongeze ambao wanafanya vitu ambavyo wako mjini, lakini wanafanya vitu ambavyo viko huku kwao Nyasa, lakini pia wale ambao wapo huku waelewe ni nini ambacho kinafanyika Nyasa, waje wafanye maendeleo ambayo yako Nyasa.
Leo itachangia kufahamiana, kuchangiana mawazo na vile vile ni fursa. Unaweza ukakosa fursa ndani ya wilaya ya Songea mjini ukapata fursa ndani ya wilaya ya Tunduru. Nini Jumuiya ya Umoja wa Vijana leo imetuunganisha pamoja. Kwa kusema haya machache, niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zake, viongozi wa jumuiya, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT na jumuiya ya vijana, wilaya zote waongeze hii hamasa.
Hii ni siku ya kwanza ya Twenzetu Nyasa Tour. Hapo kesho ziara hii itaendelea kwa kutembelea vivutio vingine ambavyo vinapatikana katika wilaya hii ya Nyasa. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV.